Wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Aqulu min ba'di iftitahil qawli bihamdi dhit-tawli shadidil hawli wa ba'dahu fa afdalu salami ala nabiyyi sayyidil anami wa alihi al-athhari khairi ali. Fafham kalami wastami' maqali. Isma' hudita rushda ma aqulu wafhamhu fahma man lahu maqulu. Amma ba'du, ma'shara al-ummahati, enyi kina mama, laqad qumtu nusba a'yunikum, kwa hakika nimesimama mbele ya macho yenu. Arakum, ninakuoneni, annakum mutashawiqun, hakika nyinyi mna hamu, an fahmi ismi, ya kurejea jina langu. Intadhiru qalilan, sobereni kidogo. Saunabbiukum ba'da hinin, nitakutambulisheni jina langu baada muda mchache. Innani tilmidhatun, hakika mimi ni mwanafunzi, wa mutaallimatun fi madrasati Umar ibn al-Khattab, na ninajifundisha madrasati Umar ibn Khattab allati yujadu, madarasa inayopatikana fi qaryati Santiago, katika kijiji cha Santiago, Msongola Ilala Dar es Salaam, kilichopo Msongola Ilala Dar es Salaam, tahta qaidil jaishi, chini ya kiongozi wa jeshi, Ostadh Shabanu, Ostadhi Shabani, hafidhahullahu waraahu. Allah muhifadhi na mkinga na hasadi za walimwengu. Amasmi, ama jina langu, Shamilatu binti Shuaibu, Shamila binti Shaibu. Walgharadul asma min wuqufi huna, na lengo tukufu la kusimama hapa, uridu an udhakirukum, nataka niwakumbusheni haula madati lati, kuhusiana na mada ambayo unwanuhu yakulu, anwani yake inasema hal fi shariati tathiru lilmar'ati ba'da alwiladati, je, katika sheria ya Uislamu inaruhusiwa kwa mwanaume kumtoharisha mwanamke baada ya kujifungua? Laisa fi shariati lislamiyati, hakuna katika sheria ya Uislamu atathiru lilmar'ati ba'da alwiladati, kumtaharisha mwanamke baada ya kujifungua. Bal huwa, isipokuwa jambo hilo, minal bid'ail qabihati, ni katika bidaa mbaya.
Takbir!
Allahu akbar. Falmar'atu ba'da alwilada,
Falmar'atu ba'da alwiladati, mwanamke baada ya kujifungua, talzamuha, inamlazimu yeye, atathiru binafsiha faura, kujitaharisha mwenyewe, wahuwa, na huko kujitaharisha, Yake yalzamuha ghaslun akharun, itamlazimu aoge tena, liajili inqita'i nifasiha, kwa ajili ya kumaliza nifasi yake, maniyati, pamoja na nia. Falaisa laha, hakuna kwa huyo mwanamke, hajatun ilal muallimi, haja ya kutafuta mwalimu au shekhe, liutahiraha, ili aje kumtaharisha, au liuallimaha aiya duain, au aje kumfundisha dua wakati wa kuoga. Falyahdhari nisao, na watahadhari wanawake, min hadhihi lbidati lmuhdathati, na huu uzushi mkubwa, allati, uzushi ambao tashtamilu ala lmuharramati, inakusanya mambo ya haramu. Ndugu zangu kina mama, yampasa kila mmoja aitambue dini yake katika mambo yanayohusu mwili wake, kwani kuna kina mama mpaka leo hii bado wapo katika majanga